Tanzania yachaguliwa kuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa 30 wa Jumuiya ya Kimataifa ya Vyuo vya Mafunzo ya Ulinzi wa Amani Duniani unaotarajia kufanyika Novemba mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya ufunguzi wa kikao cha maandalizi cha kamati tendaji ya mkutano huo, mkuu wa Chuo cha Mafunzo ya Ulinzi wa Amani Tanzania Brigedia Jenerali George Itang'are amesema ipo tayari kuandaa na kupokea mkutano huo unaotarajia kuhudhuriwa na zaidi ya viongozi na wataalamu wa vyuo vya mafunzo ya ulinzi wa amani zaidi ya 400.
Chuo cha Ulinzi wa Amani Tanzania tunayo furaha na mwaka huu tumepata heshima kubwa ya kuwa mwenyeji wa kikao mkutano wa 30 wa muungano wa vyuo vya ulinzi wa amani duniani ambacho kinatarajiwa kufanyika mwezi Novemba. Kikao hicho ni muhimu sana kwa maana ya hii tasnia ya ulinzi wa amani, sababu ndio kinatarajia kuwaleta wakuu mbali, viongozi mbalimbali kutoka Umoja wa Mataifa, kutoka serikali mbalimbali watakuwepo, lakini vile vile kutoka majeshi mbalimbali. Kwa hiyo tunatarajia mwezi Novemba tutakuwa na kusanyiko kubwa la watu wasiopungua 400 kutoka mataifa yote. Na kama nilivyosema kutakuwa na viongozi waandamizi kutoka Umoja wa Mataifa na jumuiya za kimataifa kutoka kila kona duniani.
Mwenyekiti wa kikao hicho cha kamati tendaji ya IAPTC kutoka nchini Italia, Brigedia Jenerali Andrea Paris amesema wamefurahishwa na mapokezi na wanatumaini kikao hicho kitaleta mwelekeo ya mkutano wa Novemba mwaka huu ambao lengo ni kubadilishana mawazo, mbinu za utendaji ili kukamilisha misheni za Umoja wa Kimataifa katika kulinda ulinzi wa amani.
Well, this conference of the International Association of Peacekeeping Training Center is really a crucial point of the work, the year work of the association. And the aim is to find out how we can innovate peacekeeping, how can we make it more effective in the world, especially under the UN flag.
Kikao hicho cha kamati tendaji ya Jumuiya ya Kimataifa ya Vyuo vya Mafunzo na Ulinzi wa Amani Tanzania kitaendelea kwa siku 3 na kinatarajia kumalizika Mei 8 mwaka huu.